Maswali? Abubakar, karibu.
Asante. Mimi ni Abubakar Harith kutoka shirika la utangazaji Zanzibar ZBC. Kwanza Mheshimiwa Rais, pole, lakini mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe siku zote. Inayo masuala mawili ya msingi. Moja ni kile kipengele ambacho umekieleza awali kuhusu mambo ambayo serikali inazingatia zaidi pale wanapoelekeza kuwakodisha watu visiwa. Ni kiwango ambacho atatanguliza kwenye serikali, uwezo wake wa fedha alionao na kukubali kuhusu kodi ambayo watapewa na serikali. Ni mambo ya msingi sana. Vipi kuhusu kitu ambacho watawekeza kwenye kisiwa? Serikali inakiangalia vipi? Au pia uhuru huo wanao wao baada ya kukubali hayo matatu? Hilo ni jambo la kwanza. Swala la pili, imezoeleka sana au inaonekana kuwa mara nyingi wawekezaji wanapotaka kuja kuwekeza nchini kwetu Zanzibar, wanapata eneo zuri la kutosha kufanya kazi zao au kuwekeza, lakini kunakuwa na changamoto hiyo ya miundombinu wakati mwingine, umeme, barabara na maji. Katika serikali hii ya awamu ya 8 inawahakikishia vipi wananchi ambao wamekupeni mkataba kufanya kazi hii kwa miaka 5 kwanza, juu ya kuwapa nafasi hiyo wawekezaji hao katika kuhakikisha wanapokuja wao waende moja kwa moja kufanya lile ambalo wamelikusudia la kuwekeza, na wasianze kwanza kuwekeza katika ujenzi wa barabara, umeme au maji? Haya yawe ni mambo ya serikali. Asante.
Asante Abubakar. Salum.
Mheshimiwa Rais, wewe umesema haturudi nyuma. Rudi nyuma. Na sisi haturudi nyuma kuuliza masuala nyeti. Tutavumilia. Katika hotuba yako mara sita umeulizia kaulizeni, kaulizeni, kaulizeni. Kwa nini nikasema hivi? Kwa sababu yote haya unayozungumza ya laiti mawaziri wako na wengine wangekuwa na uwazi, haya yote yasingekuwa kwa maneno, lakini tunapata shida. Mwenyewe umetoa maelekezo kama kiongozi mkuu wa nchi kwa mawaziri wafanye mikutano kama hii, hawaifanyi. Lakini sio hawaifanyi, hata ukiomba appointment. Na mimi nayo mambo mengi sana. Mheshimiwa Rais, samahani sana, nitakueleza ukweli. Nyumba zetu sisi wengine nimekuwa kuliko za masheha. Ukae hata kuzungumza na watoto na au wajukuu zako unagongewa mlango. Kwa sababu wanaona kwamba angalau kama agents of change tunafikisha malalamiko yao. Sasa unapotaka kufuatilia hupati. Na siku mawaziri wengine wakifanya mikutano basi watafuta level waandishi wadogo wadogo wale wa hewa za bwana wale ambao hawajui cha kuwauliza ndio wakawaalika. Sisi wengine watatuweka pembeni. Hatuna maswali yetu ukorofi, lengo ni kujenga nchi hii. Lakini tatizo hawataki. Sasa nataka kuombea kitu kimoja. Naomba sana. Haya yote ingekuwa kuna transparency yasingekuwepo. Kwa mfano kama leo nimejifunza jambo hapa ya procurement procedure mpya uliyozungumza. Sasa swala kama hili lingekuwa limeelezwa za mwanzo kwamba mtu anatengeneza project ile, anaileta, anaiuza, then swala la tenda halipo, lakini watu hawajui, hakuna follow up. Kwa mfano Dnata, toka watu wanaisikia tu Dnata, lakini kungekuwa na program kuonyesha kazi za Dnata nchi mbalimbali ziko vipi, ndio watu wakaona, sio kujisifu tu Dnata Dnata. Sisi wengine tunasafiri alhamdulillah, japo labda 5% ya wewe, tunaijua Dnata ilivyo, lakini ukimwambia mtu Dnata, wengine ndio kwanza wameisikia hapa Zanzibar hivi juzi. Kwa hivyo nakuomba hilo kwa mawaziri wako. Hii kaulizeni, tunashindwa kutamuuliza nani? Sisi tunaweza kumuuliza ni wewe tu hapa, hao wengine hey. Kulikuwa watoto wa Nabii Nuhu kwa tabu kuwapata. Na kuomba sana. Jengine ambalo nataka kueleza ni kwamba samahani sana, ukiachia wale nilikuwa nakueleza, nani nilikwambia SN nini anaita SNR.
SNR.
Wale na kuhakikishia, nafuatilia, wanafanya kazi vizuri sana, hasa kwenye vitambulisho. Lakini ukienda kwengine wanawekewa vikwazo. They are doing a very very good job. Lakini swala nataka kuambia Mheshimiwa Rais, sikufichi mimi kweli, sio mimi namuogopa Mwenyezi Mungu tu kama mwenyewe ulivyosema, wengine nawaheshimu tu kama wewe. Kauli zako baadhi wengine wanaziwekea vikwazo na unapata jina baya. Kuna wangazija watatu wameshindwa kwenda Maka kwa sababu ni wangazija, na ulisema swala hili limekwisha, hawapewi pasipoti na watu wa immigration. Hebu watu wako walifuatilie, mna tunawaonea hawa ndugu zetu jamani. Huyu ninayemzungumza mimi mmoja ninayemjua ni kwamba babu yake, baba yake, mama yake mazaliwa Zanzibar kama yeye mwenyewe. Jingine la mwisho kabisa, People's Bank of Zanzibar, wengine tunataka kwenda kuwauliza, kuna matatizo, watu wanalia, wamechukua mikopo, wanakatwa zaidi, hawajui wanakwenda wapi. Hiyo ndio nilikuwa nayo leo. Sina maswala mengi isipokuwa nakueleza hayo ili ujue hali iko vipi. Na hiyo ya People's Bank nitawapa mmoja wa wasaidizi wako wapate kuishughulikia. Nakushukuru Mheshimiwa Rais.
Asante. Mbona kina dada sioni mikono? Wameelewa yote haya Mheshimiwa Rais aliyozungumza? Hakuna ufafanuzi. Na? Kuna dada pale.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Siti Bint Ali, ni mwandishi wa habari wa kujitegemea. Kwanza nianze kwa kukupongeza Mheshimiwa Rais, kwani kiongozi mara nyingi anapokuwa anafanya mambo mazuri, basi wale ambao wanakuwa hawamuhitaji wanaenda kumpiga vita. Kwa hiyo mimi nataka nikutie moyo uendelee hivyo hivyo na wala usirudi nyuma. Nikianza moja kwa moja katika swali, mimi nitajikita katika swala la ukodishaji wa visiwa, kitu ambacho kimekuwa ni na maswali mengi, na umesema kwamba ni miaka mingi imekodishwa, ni kweli, lakini si watu wote wanaelewa taratibu zake zikoje mpaka ukodishaji. Kwa hiyo sasa hivi visiwa hivi vinaendelea kukodishwa, na kwa bahati imekuwa ni wazi kwamba watu wengi wanakuwa wanafahamu kwamba sasa hivi visiwa vinakodishwa, lakini hawaelewi ukodishaji huu ni wa miaka mingapi. Kwa hiyo miaka mingapi visiwa hivyo vitakodishwa. Lakini na jambo jingine ambalo lipo katika vichwa vya wananchi wengi wa Zanzibar kwamba Zanzibar kuna masuala ya mafuta na gesi, lakini hawajajua ni lini mafuta hayo yatapatikana na yapo katika taratibu. Watu wengine wana maswali kwamba katika visiwa hivyo ambavyo vinakodishwa, je, ikiwa katika visiwa hivyo kuna hayo mafuta au gesi, wa serikali itafaidika vipi? Na huyo mwekezaji, je, taratibu zake zikoje? Na hisi na jambo hilo pia ni swala ambalo wananchi wengi wanatamani kujua. Na mwisho kabisa, wananchi pia wanatamani kujua katika swala hilo la mapato ambayo yanaonekana kwamba ni pesa nzuri sana, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia inaweza kufanya maendeleo, lakini wananchi wanatamani kujua pesa hizo zitafanyika katika maendeleo ya sekta ipi? Ikiwa tuna ujenzi wa vitu mbalimbali, basi wananchi wanatamani kujua hizo pesa zitajikita katika sekta ipi. Asante sana.
Asante sana. Maswali kutoka kwa watu watatu, basi acha Mheshimiwa Rais ayatolee ufafanuzi alafu tutaendelea. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante sana, nashukuru. Nianze na swali la kwanza kwamba kwenye visiwa criteria ya kuwapa ni yale mambo matatu. La kwanza, kiwango cha pesa anachotoa mwanzo. La pili, kiwango cha fedha atakazowekeza, na la tatu, kukubali kwake kulipa kodi ya kila mwaka. Upande wa nini anawekeza nako tumetizama. Kuna visiwa ambavyo vinafaa kwa utalii, kwa hiyo vitajengwa mahoteli. Kuna visiwa vinavyotakiwa vifanye mambo ya uhifadhi, kwa hiyo kutakuwa kuna uhifadhi. Mathalan, kuna kisiwa kimoja kiko hapa jirani Kinaendeshwa sasa hivi na Wajerumani. Wao wanafanya shughuli za uhifadhi. Sio kwamba hakuna hoteli, ziko hoteli, wanaita ecotourism. Kuna hoteli lakini kuna sehemu ya uhifadhi. Mnemba mathala, na wenyewe wana eneo pale jirani yao, wao wenyewe pamoja na jirani yao wanataka tufanye uhifadhi kwa sababu kuna ile coral reefs. Kwa hiyo nini kinawekezwa kimezingatia mazingira ya pale. Kuna baadhi ya visiwa ambavyo hoteli moja kwa moja, lakini kuna baadhi ya visiwa ambavyo lazima tufanye uwekezaji wa uhifadhi ili tusiharibu mazalia ya samaki, tusiharibu yale maeneo ambayo ni mazuri kwa utalii wa diving na kadhalika. Kwa hiyo hilo nalo limezingatiwa. Kuhusu miundombinu kwenye maeneo ya uwekezaji, ni kweli juzi wakati tunazungumza na wawekezaji kutoka Europe walieleza wakasema, mbona tuna tatizo la miundombinu, ndio kikwazo cha uwekezaji hapa Zanzibar. Na mimi nakubaliana nao kabisa. Kama airport yetu itakuwa mgogoro, kama barabara kufika kwenye hoteli itakuwa mgogoro, kama bandari ukileta mzigo utakaa mwezi mzima haujashushwa. Yote hayo ndio vikwazo vya uwekezaji, na ndio maana sasa hivi kama nilivyosema, tunataka bandari iendeshwe na first class company duniani ili itoe huduma bora zenye viwango vya kimataifa. Hali kadhalika tu bandari sasa, tukitoka airport tumeshamaliza huku, tunaenda bandarini. Bandari ya Zanzibar lazima na yenyewe ibadilike. Wakati tunaijenga bandari ya Mangapwani, Malindi lazima itoe huduma bora zaidi. Sasa hivi Malindi meli zinakaa nje muda mrefu sana. Wako wengi ambao wameacha kuleta kushusha Zanzibar kwa sababu wanakaa mwezi mzima mtu anasubiri. Wanashusha Mombasa, wanashusha Dar es Salaam. Tunataka kuleta kampuni kwa utaratibu ule ule wa government negotiating team. Watakaa wawasiliane na makampuni makubwa makubwa yenye uwezo wa kutoa huduma za kisasa, kuondokana na hii waiting time ya wiki 3 mpaka mwezi. Tupate kampuni bora kabisa. Tutakuwa tumewasaidia wawekezaji kuwarahisishia miundombinu. Barabara kama nilivyosema, mradi ule leo ukienda kwenye hoteli moja inaitwa Residence kule Kizimkazi, kutoka barabarani mpaka ufike hotelini pale, barabara ni hatari. Siku za nyuma Kendwa kule imejengwa juzi hapa, lakini Kendwa ilikuwa hakufikiki pamoja na mahoteli yote yale. Huu mradi wa barabara za vijijini utahakikisha hizi kilomita 273 zitahakikisha maeneo yote ya vijijini tunapata barabara za lami ili kuweza kuweka miundombinu kwa wawekezaji kama unavyosema. Sasa kwenye visiwa tumewaambia kabisa kwamba visiwa vile hakuna umeme, hakuna maji juu yao. Wamekubali wataweka umeme wa sola, watafanya desalination, watasafisha maji ya bahari kupata maji ya kunywa na maji mengine. Kwa hiyo uzuri ni kwamba wamekubali kuwekeza wao wenyewe kwenye visiwa. Sisi tunahangaika na barabara, tunahangaika na bandari, tunahangaika na airport, tunahangaika na umeme. Lazima tuwe na umeme wa uhakika. Ndio maana tunasema bila ya private sector huwezi kupata maendeleo kwa uchumi tuliokuwa nao kwa bajeti ya serikali. Kwa hiyo hiyo ndio hali kwa ujumla. Ndugu yangu anayesema kwamba mawaziri hawatoi taarifa, nakubaliana na wewe. Ni kweli. Pengine haya yote ninayoyasema mimi yangeshasemwa siku nyingi nyuma. Watu wa Wizara ya Utalii wangesema kuhusu Mji Mkongwe, watu wa ZIPA na nadhani ZIPA wamezungumza kidogo, lakini wanaohusika na mambo ya uwekezaji wangeyazungumza haya ya visiwa, pengine haya maswali yangepungua, japo siamini kama yangekwisha, lakini yangepungua. Kwa hivyo napokea ushauri wako na nadhani lazima sasa tutengeneze utaratibu wa mawaziri kwa muda maalum, kila mmoja awe anaenda kutoa taarifa zinazotakiwa. Tunashukuru kwamba mmeona kazi inayofanywa na Sema na Rais ni nzuri, na mimi pia nawapongeza kwa sababu kwa kweli wanafanya kazi nzuri. Mwanzo ilikuwa ni kupokea tu taarifa, lakini sasa hivi wanafuatilia. Kwa hiyo mambo mengi yamepata ufumbuzi kupitia huu utaratibu wa Sema na Rais. Kuhusu ndugu zetu hawa Wangazija walioshindwa kwenda Maka, ni bahati mbaya sana, lakini ndugu yangu, wakati mwingine ukipata swala kama hili nifikishie mapema, tungelishughulikia hili. Lakini mtakumbuka kwenye mmoja kati ya mikutano yetu hii tulisema kwamba wale walowezi na baadhi yao ni Wangazija na baadhi ni watu kutoka Msumbiji, serikali ilishaamua kuwapa uraia. Tulichokuwa tunasubiri ni kuwapa exemption ya malipo ya ile uraia.
Tumeshazungumza na Wizara ya Mambo ya Ndani, wameshakubali kwamba watapewa exemption ya kutolipa kwa sababu wengine wana watoto wengi na ile uraia ile gharama yake ni kubwa. Kwa hivyo hili litakwisha tukishawapatia uraia wao wote wale Wangazija wenye haki hiyo na wale watu wa Msumbiji wenye haki hiyo, ili swala la passport litakuwa limeshakwisha. Lakini kwa hii safari ya hija ungeniambia mapema tungeweza kulifanyia kazi. Kuhusu PBZ sina uhakika hasa nini kinaendelea huko, na kwa sababu tutachukua taarifa hizi ili tuweze kulifuatilia kwa karibu. Dada yangu kule aliyozungumzia visiwa vinakodishwa miaka mingapi? Sheria yetu ya ardhi inasema ukodishwaji wa ardhi ni wa miaka 33. Lakini kuna kipengele ambacho unaweza kuongeza, yani kurenew for another 33 years. Kwa hiyo kwa sasa hivi wanaopewa wanapewa kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya miaka 33 with an option to renew, lakini wakati wa kurenew lazima tupitie tena mkataba tuone serikali inapata nini. Huwezi kukaa miaka 66 unatulipa hichi hichi cha sasa. Hiyo ndio hali ilivyo. Sasa hivi kama nilivyokuambia ni Mnemba wanakaribia kumaliza miaka 33. Tunataka tukae kwenye meza, watatulipa nini? Lakini hakuna hii ya kukaa miaka 33 unapata wewe tu. Serikali lazima ipate. Haya, kuhusu swala hili la je, yakipatikana mafuta katika maeneo haya ambayo tunawapa watu kwa uwekezaji, wala msiwe na shaka ndugu zangu, sheria za nchi hii ziko wazi kabisa. Ardhi ni mali ya serikali na serikali inaweza ikachukua ardhi yake wakati wowote kwa manufaa ya umma, si kwenye visiwa tu, popote pale. Hata ukienda hapa Matemwe, ukienda Kiwengwa, siku tukigundua mafuta katika eneo lako, ile eneo linachukuliwa na serikali kwa sababu hayo ni manufaa ya umma. Tuna revoke. Kuna sheria inaturuhusu kurevoke ardhi kwa manufaa ya umma. Sasa wewe ukishakuwa kwenye eneo lako, sio mwekezaji tu, hata Mzanzibari hapa, tukigundua mafuta kwenye eneo lako, hiyo ni mali ya serikali. Kwa hiyo tutafuta hiyo nini lizi yako au hati yako, serikali itachukua kwa sababu hayo ndo manufaa ya umma. Hili wala halina shaka. Watu ndo kama ninavyosema, wanapiga kelele nyingi, mnawapa visiwa, wakipata mafuta itakuwaje? Ardhi hiyo ya mali ya serikali. Haya, pesa zinazopatikana tutazitumia kwenye sekta gani? Kwanza kama nilivyosema, fedha zinazopatikana zinaanza kwa kuwahudumia wale wananchi waliokuwa wanafanya shughuli zao katika maeneo yale. Hiyo ndio priority namba moja. Kwa Mji Mkongwe kuwahudumia wanaokaa sasa hivi, kwa visiwa kuwahudumia wale wavuvi na wengine wanaotumia vile visiwa. Kuna baadhi ya visiwa kuna watu wanalimalima, tutawahudumia vile vile kuweza kuwapatia maeneo mazuri zaidi na kuwapa nyenzo za kuanza kulima vizuri zaidi. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba priority number 1 kuwahudumia wale ambao wako katika maeneo hayo, lakini kama fedha zikibaki, sababu kwenye visiwa huku kuna pesa nyingi, basi tutaangalia tunazitumiaje, lakini kwa maslahi ya umma, wala hilo halina shaka.
Asante Mheshimiwa Rais. Maswali mengine sasa naona kina dada wengine wameibuka. Kakangu hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Kwanza kwa majina naitwa Alsef, natokea Zinjibari TV. Nichukue fursa hii kwanza kupongeza Mheshimiwa Rais kwa mikakati ambayo mtuelezea na yale yote ambayo hatukuyafahamu awali. Kwa kweli ni mipango mizuri na inshallah itafanikiwa. Nije katika swala la Mji Mkongwe, kwa sababu Mji Mkongwe bado una changamoto za hapa na pale. Na umesema Mheshimiwa Rais kwamba UNESCO hawatoi pesa, wao wanaupa hadhi mji wa Mji Mkongwe. Sasa sijasikia ufafanuzi kwa hao ambao watakokuwa wanachukua haya majengo, wataendeleza zile hadhi ya yale majengo au watakuwa wanajenga kwa mujibu kwamba yameshabomoka, tunatengeneza sasa kutengeneza mji mpya. Na tumekuta kuna baadhi ya changamoto zinatokea, mtu anapewa eneo hatengenezi vile ambavyo ilivyokuwa awali, anajenga new modern mpya. Sasa ile UNESCO ile hadhi, na tunataka wa vizazi vyetu viweze kutambua Mji Mkongwe uko katika hali gani, likoje katika fursa hii, na kuondoa mizozano ambayo inatokea Mji Mkongwe kwa wingi. Asante.
Asante Faruk.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa, bahati nzuri maswali mengine wengine wenzangu wameshauliza, ameshapata ufafanuzi, lakini nitakuja kwenye habari ya visiwa na majengo haya. Kuna baadhi ya wakiwemo wengine ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wanasema serikali ilikuwa madarakani imewekwa na Chama cha Mapinduzi ambayo ina ilani yake. Kwa hivyo serikali inapaswa kufuata ile ilani inavyosema. Wanahoji kwamba swala la ukodishaji visiwa halimo katika ilani, na kuhusu mfano kama shule, ilani inasema serikali iongeze shule, lakini serikali hivi sasa inapunguza shule kama hiyo tumekuja inapelekwa. Lakini sasa nataka kujua ni kweli kama hivyo, na je, ilani ya chama ambacho serikali yako inaongoza inakuruhusu kufanya kitu ambacho hakimo ndani ya ilani, ama hicho kitu kina maendeleo? Je, serikali yako inaruhusika kufanya hivyo? Hilo ni moja. Lakini kuja kwenye parking umezungumza pale Malindi, ambao sawa ni tunakuwa na wakati digital. Je, lile eneo ambalo liko pale hoteli ya Bwawani nakusudia, na ile eneo la pale lina tatizo gani ambalo hivi sasa limekaa na linazidi kuwa msitu, na labda swala la hoteli ya Bwawani liko vipi katika kuhakikisha kwamba mji huu wa Zanzibar unaimarika, swala la Bwawani na ile eneo kwamba je, haliwezi kuwa ni parking au maeneo maduka, ingawa watu wa mazingira wanasema ile eneo wanashindwa kulinda kwa sababu kuna ndege maalumu wana msimu wao wanakuja wanazunguka dunia wanapita pale Zanzibar. Na kama hiyo ni kweli, kama kuna hao ndege wanakuja, kwa nini sio ni kivutio cha utalii? Na swala lingine ni swala la miundombinu ambalo serikali imeingilia na mkataba na kampuni Uturuki kwamba lalamiko lilotolewa kwamba watu halalamiki kuhusu bei, bei is okay. Labda utaalamu kwamba barabara nyingi watu kwenda kuangalia barabara za Uturuki mpaka kule ni Ulaya. Kwa nini wataalamu wasiende kuangalia labda Rwanda, Kenya au nchi za Afrika ambazo tropical, wakajua barabara yao vipi zimeweza kuendelea na zikadumu kwa miaka mingi, kuna zetu kazi nashindwa. Na mwisho ni swala la kwenye biashara. Moja ambacho wananchi wengi wanakupongeza serikali yako ni kuondosha stamp duty kwenye mchele. Of course ndashusha bei, lakini wanalalamika kwamba swala la stamp duty ni kodi ya kiasilia tokea zamani. Hata mimi nakumbuka nilikuwa mdogo, marehemu babangu ananituma nende Mambo Msige kanunue stamp ya shilingi 10 20 ili tuwe katika barua au kile. A kind of kianzio cha serikali kutafuta kodi kaanzisha stamp duty. Lakini muda unapokwenda stamp duty imetekwa sasa. Imekuwa inaingizwa katika kila sehemu, naomba stamp duty, stamp duty. Sasa je, serikali ikiwa imeweza kuondosha stamp duty kwenye mchele na kuwasaidia wananchi, hii stamp duty haiwezi kuondoshwa katika bidhaa nyingine ambayo itasaidia pia wananchi kufaidika na serikali ikawa nayo imejengea mazingira mazuri kupambana na hali ngumu ya maisha. Na la mwisho,
Faruk.
Hawa namaliza. Hawa unawasema, unawaambia, wanakulaumu ni nani? Sababu unaona na wakombieni, sitochoka, nitaendelea. Ni nani hao? Mara nyingi kwa lugha hiyo inakuwa kama ni upinzani, lakini kwa taarifa nilikuwa naambia wengine ni ndani ya CCM, ndani ya chama himo ndio hao. Sasa je, ni kweli? Nataka kujua ni nani hawa. Asante sana mheshimiwa.
Haya. Dada yangu pale,
Mheshimiwa Rais, naitwa Salma Amiri Lusangi, ni katibu wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Zanzibar.
sauti kidogo.
Salma Amiri Lusangi, katibu wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Zanzibar. Alhaji Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Leo umenifurahisha sana kunipeleka katika katiba yetu ya Kiislamu. Mheshimiwa Rais, umejibu clips yote Yaani kila pointi umejibu black and white mpaka kwa aya. Lakini nachotaka kukuambia Mheshimiwa Rais, ilitoka clips nyingine ambaye huyo mtu ameomba radhi. Na hapa umetupeleka katika kitabu chetu na kuna ile aya ambayo inasema nyingine, na mingi kupiga vitu lakini reference imetoka, lakini inasema alhaku alkisasi haku, alafu kiendelea akasema ni bora zaidi kusamehe. Maana Mwenyezi Mungu anasema kisasi ni haki, lakini ni bora zaidi kusamehe. Sasa rais wetu, kaka yetu, baba yetu, vyeo vyote umevaa wewe. Sasa vipi kuhusiana na msamaha ule aliomba huyo mtu? Amesema amejikuta tu, hakutegemea, anakuomba radhi. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante, maswali matatu hayo, tusubiri majibu. Karibu Mheshimiwa Rais.
Nianze hili la kwanza ambalo la msingi kabisa, nashukuru kwamba umeliuliza ili tulitolea ufafanuzi kuhusu hawa tunaowapa majengo ya Mji Mkongwe, kama watalazimika kufuata utaratibu ili tuweze ile hadhi iweze kubaki. Hilo halina mjadala. Kila anayepewa jengo lazima afuate utaratibu unaotakiwa wa kuyatengeneza yale majengo kama yalivyokuwa awali, ili tuweze kuwa na urithi endelevu. Ule ni urithi, hatutaki Mji Mkongwe ugeuke mji mpya. Mji Mkongwe lazima ubaki Mji Mkongwe, lakini majengo yake yaweze kudumu zaidi. Sasa hivi hayadumu yale majengo. Sasa hivi majengo kila siku ya Mungu yanaanguka. Hatuwezi kufumba macho tukaendelea kusema tusiyatengeneze, lazima yatengenezwe, lakini si kuyabadilisha. Yatengenezwe kama yalivyokuwa awali. Kwa hiyo UNESCO bado tunataka kushirikiana nao, tutaendelea nao na lazima tufuate masharti yao, kwa sababu wao wana masharti. Ili ile hadhi iendelee kubaki, kuna masharti yao, tutaendelea kuyafuata masharti yao. Ndio kuna bwana mmoja alizungumza akasema, ndo unaona wakurugenzi wa Mji Mkongwe wanafukuzwa tu, watatu washafukuzwa. Ukweli kwa sio watatu, walioondolewa wawili. Lakini ni sababu zipi? Sababu ambazo tunafanya tuwaondoe, na serikalini hawajaondolewa wao tu wa Mji Mkongwe, mbona tushaondoa watu wengi. Lakini sababu ni kupeni leo ni pale ambapo tunasema watu wapewe hizi nyumba kuzitengeneza, halafu wengine wakawa wagumu mpaka nyumba zinaanguka. Lazima tuchukue hatua. Kama hatujashtuka mpaka beti la Jaibu limeshaanguka, bado tu tunadhani kwamba tunaweza kuendelea kukaa hivi hivi kama tulivyo. Mimi sikubaliani na hilo. Lazima nyumba zile zitengenezwe kwa spidi nzuri, sio urasimu. Tuondoe urasimu katika utengenezaji wa nyumba zile, na akitokea mkurugenzi yoyote akawa ni kikwazo, kweli tutamuondoa, wala si uongo. Bwana Faruku anazungumzia wana CCM wanahoji ukodishaji wa visiwa kwamba halimo kwenye ilani ya uchaguzi. Labda nikwambie hivi, na huu ndio utaratibu wa chama cha siasa chochote kile. Ilani ya uchaguzi ni maeneo ambayo tumeyapanga katika utekelezaji. Haina maana kilichokuwa hakimo kwenye ilani kisifanywe. Si dhambi hata kidogo. Kwa kile ambacho unakiona kina manufaa na nchi, kina manufaa kwa taifa, halafu kwa sababu tu hakimo kwenye ilani usikifanye hata kidogo. Lengo letu ni kuhakikisha tunayafanya yote yaliyokuwa kwenye ilani, lakini yatakayojitokeza nje ya ilani yenye manufaa kwa umma tutayatekeleza vile vile. Umeuliza kuhusu skuli ya Tumekuja. Hili nalo nashukuru kwamba umeliuliza wakati nazungumzia Mji Mkongwe sikulitolea ufafanuzi. Narudia kusema majengo ya Mji Mkongwe yanaanguka. Majengo ya Mji Mkongwe mabovu. Ndani ya Mji Mkongwe kuna baadhi ya maskuli kama haya. Kuna skuli hizi za darajani hapa tumeshaamua nazo lazima zihame. Kuna skuli kama hiyo Tumekuja lazima ihame, kwa sababu hatutaki mpaka watu waje jengo lianguke tupate athari, maisha ya watu yapotee ndio tushtuke hata kidogo. Sasa yule ambaye amepewa jengo hilo la jirani na Tumekuja pamoja na Tumekuja yenyewe, kuna masharti aliyopewa, ndio yale ninayoyasema kila siku kwamba waliokuwemo kwanza wapate pazuri zaidi. Tumeshatenga eneo hili hapa, ndio inaitwa skuli ya Raha leo hii, wengine wanaita Mwembeladu. Jirani yake pale Ijengwe skuli ya ghorofa yenye madarasa 40, ndio tulichokubaliana kureplace madarasa 16 yaliyokuwa Tumekuja. Tutapata skuli mpya zaidi, ya kisasa zaidi, salama zaidi kwa wale vijana kuliko Tumekuja. Sasa watu wakianza kujaribu kulifanya lile la Tumekuja kama vile watu wanafukuzwa, wanaondolewa, tunauza nchi, hii ni propaganda tu. Lakini leo nyinyi mngependa tuwaache watoto mule mpaka lianguke? Nyinyi mngependa mtu ambaye yuko tayari kujenga skuli ya ghorofa ya madarasa 40 kulipia skuli ya madarasa 16, kuna sababu gani ya kukataa? Kwa hivyo tunayafanya haya kwa dhamira njema. Narudia kusema hili, dhamira ni njema. Sasa watakaotaka kugeuza maneno waendelee, lakini ukweli ni kwamba pale tajengwa kitu cha kisasa kabisa, kitu kizuri kabisa, ili jengo liendelee kudumu na vijana wetu wale watapata shule nzuri kuliko wanaosoma sasa hivi, tena kwa wingi zaidi, maana pale siku na 16 haya yatakuwa 40. Hoteli ya Bwawani. Kwa nini parking isiwe hoteli ya Bwawani? Hoteli ya Bwawani kuna mradi mkubwa sana pale. Tunataka kufanya reclamation, ishafanywa feasibility study, itakuja mji mpya pale Bwawani. Hoteli ya Bwawani ile itajengwa, kutakuwa kuna marina pale, kutakuwa kuna majengo ya kisasa pale, kutakuwa kuna shopping mall, kila kitu. Kuna mradi mpya ushachorwa, ushajengwa, uko unasubiri fedha tu za wawekezaji. Kwa hivyo mimi bado sioni kwa nini watu waone tabu sana pale Malindi. Jamani, kwenye ule uwanja wa Malindi, uwanja wenyewe mmeuona? Watu wanataka status quo, kwamba kisibadilike kitu hapa, kila kitu kibaki vile vile na ubovu wake na ubaya wake. Haiwezekani. Sisi tunataka mji ubadilike, Darajani iwe Darajani kweli, majengo yawe mazuri, vituo vya mabasi viwepo, parking ziwepo, ibadilike, mji ubadilike, huku tukiweka ile status ya UNESCO, sio kwa kujenga skyscrapers ya vioo, kwa utaratibu ule ule wenye sura ya mji mkongwe, lakini patapendeza, patakuwa pazuri tu. Huu woga unatokana na nini? Toka mwaka 64 mpaka leo hakujabadilishwa kitu, basi watu wanaogopa kubadilisha. Msiogope, kwa sababu hatuvunji, tunajenga. Kampuni ya Uturuki, kwa nini wamepewa na tunaenda kutizama Uturuki? Kwanza nikwambie kitu kimoja. Mazingira ya nchi zile za baridi ni magumu zaidi kuliko yetu. Sisi hapa kwetu tuna mvua tu, wao wana barafu kule, snow. Kwa hivyo vitu vyao kule vinakuwa madhubuti kuliko sisi. Sasa ukisema tuende tukatizame Rwanda na wapi na Zimbabwe, na kwanza wanazo hizo barabara za lami za aina hii za kwenda kutizama. Hawa mabwana wametuambia sisi, jamani, nyinyi mna wasiwasi gani? Njooni muangalie kwetu. Tukauliza huko kwenu na hapa mazingira yanafanana? Wakasema ya kwetu sisi magumu zaidi, kwa sababu sisi tunakuwa tuna barafu, tuna snow. Yani ukifanya masiara barabara inaharibika haraka kuliko kwenu. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuwa na wasiwasi. Watu wamekwenda, na waliokwenda hawakwenda wanasiasa, wamekwenda mainjinia, wamekuja kutuambia tumeona. Tuna wasiwasi gani? Ikitokea tatizo, si tupo hapa, tutachukua hatua, lakini tusiogope kila kitu kiasi cha kwamba tukawa tumefunga mikono, acha hivyo hivyo, haimsaidii mtu. Ili la stamp duty nadhani watu wa kodi nitawaambia watoe maelezo zaidi. Lengo ni jema kabisa. Sasa hivi tuzifanye kodi ziwe rahisi. Yaani rahisi kwa maana ya utekelezaji wake, si rahisi maana watu wasilipe. Lazima watu walipe kodi kwa maendeleo ya nchi, lakini kuwe ziwe rafiki. Kwa hiyo habari ya ushuru huu wa stempu na mambo mengine tutawaambia watu wa kodi watoe maelezo vizuri zaidi kuliko ambavyo mimi nitaweza kutoa maelezo sasa. Nani hao wanaokulaumu au wanaozungumza? Huu ni mjadala mpana sana. Mpana sana. Nadhani nyinyi mnaangalia mitandao. Watu na wapo waliojitokeza hadharani, nyote mnawajua, na wapo wanaozungumza kwenye mitandao huko pia wengine mnawajua. Kwa hiyo sina haja ya kutaja majina ya watu hapa, lakini ninachosema ni kwamba mijadala hii ipo, na kwa maana hiyo nina kila sababu ya kutoa ufafanuzi. Mwisho, dada yangu pale ananiambia kisasi ni haki, lakini kusamehe ni bora zaidi. Mimi nataka niseme moja katika hili. Kwanza, nyinyi mmemsikia huyu aliomba msamaha. Hakuniomba mimi msamaha.
Kaomba msamaha kwenye chama arudishiwe wanachama wake. Wewe umesikia kasema hata neno moja? Mimi nasema hivi, ili mtu akuombe msamaha, basi hata Mwenyezi Mungu tunapomwomba msamaha tunasemaje? Mwenyezi Mungu tunakuomba nisamehe kwa jambo fulani nilofanya, au sio? Hakutaja chochote. Kuna wakati amenitaja kwa jina, kuna wakati amenitaja kwa mambo ambayo hayapo, kuna wakati amenitaja kwa mambo ambayo ya kuniharibia heshima yangu. Msamaha unabidi uombwe vizuri zaidi, sio vile msamaha wa kusema mimi jamani nataka mnirudishie wanachama. Hiyo nawaachia chama wenyewe, sio mimi. Nadhani nimekujibu, itoshe.
Asante Mheshimiwa Rais. Faruk, usiogope. Tunakusudia kumaliza saa 6:30. Faruk, umenielewa? Usiogope. Na dada hapa umevaa nguo ya njano.
Asante Mheshimiwa Rais, naitwa Saumu Mavura natokea TBC. Kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Rais, umekuwa mdau namba moja wa kutangaza na kuitetea lugha ya Kiswahili. Tumekuwa tukishuhudia katika mikutano yako mbalimbali hata ya kimataifa ambapo wanakuwepo watu ambao wanazungumza lugha tofauti na Kiswahili, lakini wewe umekuwa ukisimama na kuzungumza lugha ya Kiswahili. Ni juzi tu katika wakati ukishuhudia utiaji saini kati ya kampuni ya taasisi ya kutoa misaada ya nchi za Falme za Kiarabu na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kulikuwa na Waarabu hapa, Kiarabu kilizungumzwa na hata mkalimani aliposahau neno moja la Kiarabu kulitafsiri kwenye lugha ya Kiswahili, ulimkumbusha, ikiwa inamaanisha kwamba kile Kiarabu unakifahamu na wale Waarabu pia ni wanakuja kushirikiana katika maendeleo ya Zanzibar, lakini bado ulizungumza lugha ya Kiswahili. Tunaelekea kwenye siku ya Kiswahili ambayo Novemba mwaka 2021 ilitangazwa na UNESCO kuwa tarehe 7 mwezi wa 7 itakuwa ni siku ya Kiswahili duniani. Ningependa kufahamu ni ipi kauli ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuelekea kuadhimisha siku hii. Asante.
Asante. Jabir.
Asante kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Rais, mchango wa vyombo vya habari haupaswi kuelezwa zaidi. Unajulikana na kwa uzoefu wako wa kutembea na kuwa kiongozi unaufahamu sana. Wakati serikali yako inaendelea kuandaa utaratibu wa sheria mpya ya habari, sijui kama umefikiria pia kuendana na sheria ya whistleblowers. Nadhani unajua hiyo whistleblowers. Wenzetu upande wa mwingine wa muungano wametunga sheria hii nadhani miaka 4-5 iliyopita. Sheria hii inawalinda watoa habari, watoa habari ambao hawaonekani, watoa habari ambao wanatutafuta sisi saa 7 8 usiku, lakini wengine wanatutafuta kwa simu, na simu mkitaka nyinyi serikali mnajua hii imetokea wapi, imekwenda kwa nani, saa ngapi na vitu kama hivyo. Sasa nimeleta hili ufikirie, kwa sababu kumeanza kuwa na visa kwa watoa habari wanapata matatizo. Siku moja utakumbuka niliuliza swali la Suza, na actually wala sikuuliza, nilikupa tu nasaha na ushauri pale. Sasa kuna taarifa wale waliowasiliana na mimi, baadhi yao wamehamishwa pale Suza. Lakini tumeona hii kadhia ya Mzee Baraka Shamte, yule ametokeza hadharani na ameomba radhi. Kozi nasema ameomba Chama cha Mapinduzi kimsamehe, labda kitamsamehe, lakini anaomba radhi huku ana maumivu, ana majeraha, ametekwa. Nitasema ametekwa, wewe unaweza kuchukulia unavyoona. Akapelekwa huku amefungwa kitambaa, hakujua. Tunasikia aliulizwa hapo katikati, unajua tunakwenda wapi? Sijui alibahatisha kujibu, lakini amepelekwa, tumeambiwa na jeshi la polisi Unguja Ukuu. Kwa hivyo Unguja Ukuu kuna maeneo ya kupeleka watu wanaokukosoa, kama yule mmoja wakati tunakwenda kwenye uchaguzi alisema alipelekwa Fumba. Kwa hiyo kuna maeneo hapa ya kupelekwa wanaokosoa, na tumekusikia kwenye moja ya maelezo yako kwamba we unafurahi wanaokukosoa, lakini sasa wanaokukosoa wanapata matatizo. Whistleblower itasaidia kama tunataka utawala wa sheria, utawala bora. Sasa sijui kama umefikiria hili jambo, lakini swali langu la pili, katika hii miradi mbalimbali ikiwemo hiyo ya kukodisha visiwa, si wengine tunaamini visiwa vinakodishwa, haviuzwi, kwa sababu vikiuzwa ni habari nyingine. Kuna ripoti za EIA, Environment Impact Assessment, tunatafuta tafuta huko tunasikia kama hakuna. Sasa nadhani ni jambo ambalo ni muhimu sana, kwa sababu serikali hii imesomesha wataalamu wengi wa eneo la mazingira. Ni muhimu watumike, kufanywe feasibility study ya kimazingira, ripoti ziwepo, zitasaidia na nchi ya kisiwa. Mheshimiwa, hii nchi ya kisiwa ndiyo inahitaji sana ripoti kama hizi. Asante.
Asante. Kaka, umevaa suti nzuri kweli, umenishinda mimi. Wewe ndio umevaa suti hapa eh. Natumai sio ya urithi.
Hapana, hii ni maneno ya juzi.
Sawa sawa.
Tena kwa kuja barazani. Asante Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais, mimi na swali moja tu kuhusiana na visiwa.
Naomba ujitambulishe kidogo.
Naitwa Mjaka, natokea Habari Maelezo Zanzibar. Swali langu linahusu kwenye swala la masuala ya visiwa. Moja kati ya maoni ambayo yanatolewa huko mitandaoni ni kuhusiana na kisiwa cha Misali ambacho kinapatikana Pemba. Na maoni hayo wanasema katika visiwa ambavyo havitakii kuguswa vibakie visikodishwe kwa sababu ya rasilimali pamoja na hifadhi ambazo zipo pale ni pamoja na kisiwa cha Misali. Naomba kujua, je, kipo katika huo mpango wa kukodishwa ama sicho miongoni mwa visiwa ambavyo vitakodishwa katika vile visiwa 52? Asante, nashukuru.
Asante, tunakushukuru. Tutoe nafasi basi maswali haya yajibiwe. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante. Nianze na la TBC kuhusu kauli ya serikali juu ya maadhimisho ya siku ya Kiswahili. Kwanza nishukuru kwamba serikali zetu mbili zimetoa umuhimu kuwa mtu ametekwa kama huyu bwana, na sisi tulitoa taarifa hapa kwamba tunalaani tukio lile, na wanaomsema rais au kucriticize serikali, mbona wako wengi? Kwa hivyo ni sehemu ya demokrasia. Na tukio hilo sio kwamba limetengenezwa na serikali. Tumewataka vyombo vya ulinzi na usalama kulichunguza na wakiwapata waliohusika wawachukulie hatua zinazostahili.
Lakini baada ya kusikia kwamba kuna mwekezaji amepewa eneo hilo, mimi Mheshimiwa Rais, labda ningeomba wafikiriwe kupewa na wao asilimia fulani kama kifuta machozi. Hilo limezungumzwa kwa miaka mingi. Niko Mji Mkongwe na sali minara miwili kwa zaidi ya miaka 40. Jingine ni ombi pia kuhusu Mji Mkongwe, usafi wa Mji Mkongwe. Utakapokamilika mradi wa ujenzi wa barabara za ndani, nadhani kipaumbele kianzie Mji Mkongwe, kwa sababu kuna vivutio vingi sana. Na kusema kweli, Mheshimiwa Rais, ukitembea kwenye njia za ndani bado kilio cha wengi kwa kweli, bado hali ya usafi inatia mashaka, na watalii wengi sana wanatembea kwa miguu kupitia Mji Mkongwe. Ni hayo tu Mheshimiwa Rais.
Asante. Tusikilize majibu kutoka kwa Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Nianze na hili la ZSTC. Ni kweli kwamba bado tunahitaji shirika hili lifanye kazi vizuri zaidi kuliko ilivyo sasa, kwa sababu shirika la ZSTC lina wajibu mkubwa. Wajibu si kununua na kuuza karafuu peke yake, kuliendeleza zao la karafuu. Bahati mbaya sana zao la karafuu bado halijaendelezwa kama vile tunavyotaka, kwa sababu sasa hivi tunapata tani labda 8,000 wakati Zanzibar tulishafikia tani 20,000 za karafuu. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwataka uongozi wa ZSTC kurudi katika utaratibu wa kuliendeleza zao, tuende juu katika uzalishaji. Na kwa maana hiyo watoe mbegu, watoe pembejeo, watoe bei nzuri kwa wakulima, watengeneze mazingira mazuri ya kuendeleza zao hili lifike juu zaidi kama tulivyokuwa siku miaka ya nyuma. Kwa hiyo bado kuna kazi ya kufanya ZSTC. Sasa hivi kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. Nataka nikwambieni wazi kabisa na kwamba tutalijenga shirika hili. Mimi nilidhani ZSTC isiwe karafuu peke yake, ilikuwa iliwe shirika la serikali. Kwa mfano, sasa hivi wakati mwingine tunapata matatizo ya bei za bidhaa kuwa kubwa, lakini kama tungekuwa tuna strategic reserve ya serikali ya nafaka, mchele, unga, sukari, ikawa kuna shirika lina manage hivyo, ikitokea bei zimepanda sana wanaingiza kwenye soko ili kuzistabilize, ingekuwa jambo zuri. Nani ni taasisi nzuri ya kufanya jambo kama hilo? Ni taasisi ya serikali kama hii. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu karafuu yenyewe haijakuwa sawasawa, kuwapa majukumu mengine tuna wasiwasi. Kwa hiyo ni vizuri tulijenge upya hili shirika, bado halijafanya vizuri sana. Kuhusu mabadiliko, mabadiliko yatakuwepo tu. Kama kitu hakifanyi kazi vizuri, lazima tufanye mabadiliko ili kiweze kufanya kazi vile tunavyotarajia. Mapato ya visiwa kudhibitiwa kwake, wala ile halina shida, mapato yatadhibitiwa. Mimi nataka nikwambieni sasa hivi ndugu zangu, hawa wanaopiga kelele nyingi wako makundi matatu. Kuna kundi la kisiasa ambao hawakuweza kufanikiwa katika siasa zao wakati huo, lakini kuna kundi la watu ambao tumedhibiti mirija yao, tumeifunga. Kulikuwa kuna fedha zinapotea sana kila pahali. Sasa ile kuziba, kufunga, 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 kumetengenezwa kundi linalotaka kutudhalilisha hivi kwa sababu ya chuki zao kwa kufunga mirija yao. Kwa hivyo mapato haya wala msiwe na wasiwasi. Mapato sasa hivi yataingia serikalini kama inavyotakiwa kuingia serikalini. Hilo kundi la tatu nitalihifadhi kwa leo. Kuhusu maboti. Maboti ni kweli wanasema kwamba ni madogo, hayahimili vishindo vya huko baharini, lakini sisi tulikuwa tuna lengo tutakwenda kwa awamu. Awamu ya kwanza ni maboti ya tani 1. Yaani tuwawezeshe wale wavuvi wadogo kabisa wale. Sasa hivi kama niliwahi kukwambieni hapa, takwimu zinaonyesha mvuvi akienda baharini mpaka kurudi, anarudi na wastani wa kilo 2, kilo 2.
Tunataka wavuvi hawa waweze kupata tani moja. Sasa kutoka kwenye kilo 2 mpaka kilo 1000, hiyo ni hatua. Na maboti haya yana hifadhi ya tani moja, lakini yana ile wanaita fish finder, kuna vifaa vya kujua wapi samaki wapo, kuna GPS, kwa hiyo ni ya kisasa. Hii ni hatua moja. Kuna baadhi ya wavuvi walisema sisi tunataka tuende watu 40 30 katika chombo. Hiyo ni hatua ya pili. Na nimezungumza na watu wa CRDB, wako tayari kwa wavuvi wakubwa wanaoweza kujiorganize wakawa watu 30 40 wanataka chombo kikubwa, wako tayari kukopeshwa kama ilivyo kwa, ndio maana kuna mfuko wetu kabisa kule wa kuwakopesha wajasiriamali ambao wana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Hawa tunaoanza nao ni wale wadogo, tuwatoe kwenye kilo 2 tuwapeleke kwenye tani moja. Hiyo ni hatua. Baada ya hapo tutakuja na hao wakubwa vile vile, lakini milango iko wazi, fedha za serikali ziko CRDB zinasubiri watu ambao wana biashara za uhakika wakakope waweze kufanya shughuli zao. Kuhusu huduma za jamii mnadani, haya ya mnadani nimeyasikia, na kwangu mimi haya ni taarifa, nimeyapokea, tutayafanyia kazi. Na maadamu mnasema wanajipanga kabla ya ziara yangu, basi tutakutana hapo hapo kwenye ziara. Sasa hivi viwango vya kodi vilivyowekwa, nadhani haya yote nimeyachukua kama taarifa, nitatafutia ukweli wake ili tuweze kuwasaidia wajasiriamali wa pale. Ikiwemo na hayo mambo mengine ya milango walioiondoa wakaleta mengine na kadhalika, na hiyo bondi wanaotakiwa kuweka kama 1.2 kwa mwezi, afu utoe miezi mitatu, manake 3.6 upfront, alafu na 1.2, hiyo itakuwa hatuwasaidii wafanye biashara wadogo. Kwa hiyo ni hili nitaliangalia kwa undani. Kuhusu vituo vya afya kuwa mwisho saa 9:30 na sikukuu wanavifunga, nazo taarifa hizi na nimeshatoa kauli kwa Wizara ya Afya, tujipange sasa, tujipange vizuri. Kama wakati hospitali za wilaya na mikoa zinakuja, basi hospitali zile za chini zifanye kazi kikweli kweli, ili tupunguze watu wote kwenda Mnazi Moja kama tulivyokuwa azma yetu. Na hii nilikwenda siku moja kituo cha afya kimoja, nikaambiwa kuna watu wanafunga saa 9 wanaondoka mpaka kesho tena. Kwa hiyo kijijini pale wakipata matatizo yoyote baada ya saa za kazi hakiwasaidii. Nadhani sasa lazima tubadilishe hii hali. Kuhusu eneo la Malindi kwamba kuna nyumba zitavunjwa na wengine wataachwa kwa sababu wa watu fulani, si kweli, si kweli. Haya ndio yale maneno ninayoyasema, yanasemwa tu huko, yanasemwa kwa lengo la kuchafua hali ya hewa lakini ukweli ni kwamba tunalenga viwanja, sio nyumba ya mtu, kile kiwanja kilichopo pale, na tutakireplace. Wale wenye kucheza pale watapata kiwanja kizuri zaidi ya kile na eneo lile tutalifanya liwe zuri zaidi, lipendeze zaidi, na huduma za jamii ziweze kutolewa vizuri zaidi. Kwa hiyo haya maneno mengine haya si ya kweli, na kama yapo haya ya kuvunja nyumba za watu na kuwaacha wengine, basi na sisi tupo, tutapambana nayo. Mzee wangu hapa kuhusu kanisa Katoliki kuomba kurudishiwa ile skuli na kwamba sasa hivi basi wapate fidia, nitaliangalia. Sina uhakika wa uwezekano wake ukoje, lakini nitaliangalia tuone kama kuna fidia inaweza katolewa au vipi. Lakini nakumbuka mimi hizi nyumba nyingi zilitaifishwa, na unapomrudishia mmoja inabidi warudishie wote. Sasa kuna vikwazo vya kufanya hatua kama hizo. Juzi niliambiwa serikali imetaka ichukue percentage kwenye kanisa la Mkunazini. Wahusika wamekuja juu kweli kweli, haiwezekani. Ni kweli wana haki. Kwa hiyo yote haya tutayaangalia kwa pamoja, lakini lengo letu sisi ni nyumba hizi ziwe zidumu, lakini wakati huo huo wananchi nao wafaidike kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo nimesikia ushauri wako, usafi wa Mji Mkongwe, ili ndio hayo yote ninayosema. Mimi nataka nikubaliane na wewe. Hakuna sehemu sasa hivi ambayo iko vibaya kama Mji Mkongwe, haijatunzwa na ile mji ushachoka ule. Kwa hiyo zaidi ya nyumba, barabara ziko vibaya, huduma za maji, za umeme, za internet haziko vizuri. Hayo yote yanabidi yafanyike. Hakuna taa za barabarani, watalii wote wanakwenda kule, ule usalama unataka mambo yabadilike pale Mji Mkongwe. Ndio maana tunasema fedha zitakazopatikana tutahudumia Mji Mkongwe wenyewe. Na kuna miradi mikubwa kama tunavyo hapa watu, mradi huu wa barabara za mjini hapa, tunaweza tukatoa mradi kwa barabara za Mji Mkongwe. Mji Mkongwe Ni kivutio kikubwa sana cha utalii. Utalii wetu sisi ukiacha fukwe ni urithi ambao ni Mji Mkongwe. Kwa hiyo lazima tuweke nguvu nyingi pale, na nakubaliana na wewe kwamba wakati umefika sasa Mji Mkongwe nao ushughulikiwe sana, sio majengo peke yake, bali usafi wake, barabara zake, utilities kwa maana ya maji, umeme na mambo mengine yote yakae sawa sawa. Shukuru sana.
Asante Mheshimiwa Rais.